Time we expect 25 minutes, we expect the service commanders to start arriving at these grounds. The president will be checking in at around 11 thereabouts to kickstart the official ceremony, which is the 8th Madaraka Day or Heroes Day since the advent of the new constitution. The decision to hold this particular commemoration at Uhuru Park is something that I can say it is giving security members from the security services a lot of challenge, because this is an open ground, and I've seen they are very, very keen on how to control the crowds, which is a bit of a challenge, unlike Nyayo Stadium, which is a confined environment where people can sit at various positions and be comfortable. Here is an open ground, and I say it's really giving the security officers a lot of challenge here on how they will deal with the crowds. But as we await for the arrival of the president and his deputy at Uhuru Park, I'll hand over to my colleague Frank Otieno to just also have an opportunity to talk to wananchi here who have gathered and get to get one or two, to gather some of their views from the ground. Mwalimu Frank, hapa sasa labda nikupe kazi kwako uweze kuzungumza na wananchi, watupe moja mawili.
Asante sana mtazamaji, hujambo na karibu, manake matangazo yameanza rasmi katika bustani ya Uhuru, ambapo hii leo basi tunasherehekea siku kuu ya Mashujaa, ambapo wananchi wamefika kiasi cha haja na vile vile tumeshuhudia usalama ambao umeimarishwa pakubwa sana. Pale langoni tulipokuwa tunafika, basi ulikuwa unapekuliwa na unaombwa kitambulisho chako cha kitaifa ili ueleze kwamba wewe unatoka wapi, wewe ni nani na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hivyo usalama umeimarishwa vizuri sana. Sherehe hizi mara nyingi huwa tumezoea kwamba huwa tunaziona katika uwanja wa taifa wa Nyayo, lakini hii leo basi tumeshuhudia kwamba sherehe hizi zimeandaliwa katika bustani ya Uhuru, ambapo nikikadiria kwamba umati huu ungeweza kwenda katika uwanja wa Nyayo basi ungekuwa ni tone tu ndani ya bahari, manake mahudhurio hayajaridhisha sana, sijui ni kwa nini, lakini hebu ni wahoji baadhi ya wananchi hapa ambao wamefika, tuzungumze nao mawili matatu. Ndugu, naomba usimame kidogo alafu ili tujuzane kuhusu hujambo lakini.
Sijambo, kwa majina naitwa Hemedi Bainito Atonya kutoka Kajiado County, Magadi Division.
Asante sana. Sasa bwana, kutoka Kajiado umekuja kusherehekea sherehe hizi. Unajua kwamba leo tunasherehekea siku gani?
Kwa kweli nimekumbuka wakati huo kwa mimi ni shujaa na pia nasherehekea mashujaa wetu hasa First Lady wetu Margaret Kenyatta kwa ku Beyond Zero campaign kusaidia akina mama sana. Yeah.
Alafu labda unaweza kunitajia baadhi ya mashujaa ambao unawakumbuka katika taifa hili ambao walichangia pakubwa sana katika uhuru wa taifa hili?
Akina Paul Ngei, Kungu Karumba, Jack Oneko, hayati Mzee Jomo Kenyatta na wengine wengi.
Wengine wengi ndio kuna nani? Hao wengine wengi nataka unitajie hao wengine wengi hao.
Akina Big Daddy Kigea, ana pia waziri wetu akina Saitoti the late, pia hao ni mashujaa wetu.
Asante sana. Huyo ni Mkenya ambaye amefika katika bustani hii ya Uhuru ambaye anatupa mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anakifahamu. Kuna bwana mmoja hapa nyuma yangu. Hujambo ndugu yangu?
Sijambo bana.
Jina lako nani bwana?
Mimi naitwa David Amashumbe.
David Mashumbe.
Yes.
Maanake kule Radio Maisha tuko bwana mmoja anaitwa Emmanuel Mashumbe, ni mdogo wako?
Hatuna uhusiano, ni majina yanafanana tu.
Basi bwana Mashumbe, naomba unielezee kwamba bwana Shumbe, Shumbe, mbona uko hapa?
Shumbe, Shumbe. Mimi niko hapa kusherekea mashujaa kama moja wa Kenya ambao ni wazalendo.
Naam. Alafu labda hebu nielezee kwamba nimeona mahudhurio, watu wamekuja kiasi cha haja, uwanja haujafurika tulivyozoea miaka hii ya nyuma, kwamba unakuta uwanja umefurika kweli.
Watu wengi wako na wasiwasi wakati huu, ni kwa sababu kuna vuta ni kuvute katika nchi yetu ya Kenya wakati huu, lakini ningependa kusema hakuna mtu anastahili kuogopa. Ni kwa sababu sisi wote, wale wanasema haya na wale wanasema mengine, sisi wote ni wana Kenya na tuna haki kila mmoja wetu kuwa, kuishi na kufanya kazi katika nchi yao tukiwa na uwiano. Yeah.
Ndugu Shumbe, unaposema kwamba watu wana wasiwasi, una wasiwasi kwa maana kwamba mazingira ya siasa yameleta tumbo joto kiasi kwamba watu wanaogopa kuja katika sherehe kama hizi?
Hiyo ni kweli, ni kwa sababu watu wengi wetu siku hizi wanataka kuangalia mambo kwa maruninga zao wakiwa nyumbani, hawataki kuwa pale ndani katikati ya mambo. Lakini kusema ukweli, hakuna haja na sababu yoyote ya kuogopa ama ya kuogofya.
Mtazamaji, ningependa basi kwa ajili ya naona kuna dada hapa hivi, manake jinsia pia lazima tuzingatie. Dada, hujambo?
Si jambo sana.
Jina lako nani?
Kwa majina anajulikana kama Anne Wanjiku, Mkenya mzalendo.
Anne Wanjiku, umekuja kusherehekea siku kuu ya Mashujaa. Mashujaa, unaelewa inahusika na nini?
Mashujaa kama vile mimi naelewa ni kwamba inahusika na wale watu ambao walipigania uhuru wetu, ndo maanake sasa mimi naweza tembea freely ya kabisa. Naam.
Kwa hivyo ungependa labda kuona baadhi ya mashujaa wakiletwa hapa wakitunukiwa?
Yeah, kabisa kabisa, ndo maanake hiyo ndo kitu jambo la kwanza ambalo limenileta katika huu uwanja. Kwanza kwanza ni kuwaona wale mashujaa wetu, la pili ni kuona rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Naam.
Alafu Wanjiku, wiki ijayo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imepanga marudio ya kura ya urais. Hebu tuelezee kwamba umejipanga vipi kuhusiana na shughuli hiyo?
Asante sana Daktari Hamisi Kwasi wa lugha ya Kiswahili, mwandishi wa vitabu na kwa sasa akiwa ni mkurugenzi ama lecturer katika chuo chetu cha Kenyatta.
Okay, mimi kama Mkenya mzalendo wa taifa hili, mimi nimejipanga kabisa kama kutakuwa na kura ambayo tunatarajia kabisa litakuwa tutapiga kura. Mimi nitaenda kwenye ballot na niweke kura langu kule.
Wanaoingia hivi sasa, mabibi na mabwana, the Kenya Boys and Girls Choir,
Naam.
Na labda ushauri wako kwa wanasiasa ambao labda wanalumbana hapa na pale, wanarushiana cheche za maneno, ungependa kuwashauri nini?
vijana ambao wamebobea katika muziki wakiwa ni mfano wa turathi za muziki wetu.
Shauri langu kabisa la kwanza ni kwa wanasiasa ambao
Wametumbuiza katika masuala ya kitaifa na mataifa, mada yao ikiwa ni miziki inayoturai kupunguza taharuki, kuleta tumaini na hata furaha.
ni kama wanaongea kuincite wa Kenya. Kwanza kabisa wasikuwe na ile hali ya ubinafsi. Wasikuwe na ubinafsi kabisa, ile as in, wao wanajipigania lakini waangalie wa Kenya kama sisi ambao hao ambao wanagoma sasa hivi, wakumbuke kwamba kuna wale ambao wanakufa kwa ajili yao.
Waliweza kumtumbuiza Mheshimiwa Rais Barack wakati alipokuwa mwaka 2009 kule Washington DC, na siku ya leo wako tayari uwanjani wanatumbuiza kwa muziki tusherehekee Mashujaa.
Sasa wao kama wanatupenda sisi kama Kenya, wakae chini waongee na wapate suluhisho rather than kukwenda wakisema ati tutakuwa na mgomo kabisa kama tarehe 26 tutakuwa na mgomo mkuu.
Ikiwa the Kenya Boys and Girls Choir mko tayari,
Hapana, alistahili wakae chini waongee na wakubwa wao, wakae chini waongee, wasikilizane, then ndio tujue vile tunaenda.
nami niko tayari. Wanapozidi kujiandaa wananchi, karibuni, jitafutie mahala mwafaka uketi tunapojiandaa kuanza ratiba yetu.
Asante sana Wanjiku, na kutakia kila laheri katika upigaji kura wiki ijayo. Ndugu, naomba ujongee karibu, naona. Asante sana.
Jukwani the Kenya Boys and
Jina lako nani?
Okay, naitwa Mkaile Sami.
Girls Choir,
Nani?
Mkaile Sami.
Kaile Sami.
Yes.
ikiwa wako tayari, uwanja ni wenu.
Ndugu Kaile, hebu tuambie kwamba sasa hivi watu wanasema kwamba uchumi umezorota, wanasema kwamba biashara zimerudi chini kwa sababu ya hali ya siasa ambayo imechacha sana nchini.
The Kenya Boys and Girls Choir.
Kwa hivyo unapomuona rais anakuja hapa, ungependa labda au kumsikia akizungumzia udhabiti ama stability ya taifa hili?
Ya, hii siku ya leo ni siku kuu sana kwa taifa letu la Kenya, na natarajia kwamba hotuba ya rais itaongelea umoja wa Kenya, maendeleo, kufanya uchumi wa nchi ukue sambamba, na tunatarajia mambo makuu sana yale yatakuwa leo, ya kwamba mashujaa wetu walipigania nchi yetu, walitaka nchi yetu ikuwe nchi kubwa, nchi yenye inashamiri, na tunatarajia kwamba rais atakapokuwa hapa ataongelea amani, aongelee umoja wa nchi na ukuaji wa uchumi wa nchi. Yeah.
Asante sana ndugu. Mzee wangu njoo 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 upande wangu wa kushoto huku.
Asante.
Asante sana kwa kuja kujiunga nasi katika takuhoji tu, usio na wasiwasi ndugu yangu. Wewe ni Mkenya, utahojiwa na KTN News. Manake najua mnapenda sana KTN News. Ndugu, jina lako nani?
Jina langu ni James Jogona Kenothia kutoka Gatundu North.
Gatundu North ndio kule kwa mzee Kenyatta mwenyewe.
Kwa Gatundu South, lakini ni jirani yetu.
Lakini Gatundu yote ile ile.
Hiyo ni Gatundu moja, hakuna tofauti.
Asante sana. Kwa hivyo nieleze kwamba leo hii basi umefika hapa na kilichokupa mshawasha wa kufika hapa ni nini?
Yenyewe ni kusherekea hii sikukuu ya Mashujaa Day, nikijua kwamba mababu zetu na baba yangu pia alikuwa shujaa na walipigania uhuru.
Aha. Kwa hivyo nielezee labda baadhi ya Wakenya ambao wanakumbuka katika vita hivi vya kukomboa taifa hili katika uhuru wetu.
Naweza kumbuka wale tunasoma historia kama Dedan Kimathi, akina Field Marshal, Mwariama na wengi, na akina Fred Kubai, hao wote walikuwa wanapigania uhuru.
Na je, manake katika hotuba ya kiongozi wa taifa katika sherehe kama hii tungependa tunatarajia kwamba tusikie akizungumzia mambo mengi tu, sana sana kuhusiana na siku kuu hii. Huenda ikawa hatutaki kusikia akizungumza mambo ya siasa, ama unataka azungumzie mambo yapi?
Mambo ya siasa pia ni muhimu, lakini sana sana ningependelea sana azungumzie hali ya wale mashujaa na wale wenyewe waliobaki, kama walikufa, kama waliacha watu nyuma, wamefaidika na nini hasa hasa, kwa sababu hasa walikuwa wanapigania mashamba. Hata kama hakuna, Mashamba siku hizi kwa sababu na umati umeongea, Wanakenya wamekuwa wengi sasa. Kuna kitu kingine wanaweza pia angalau wapewe ridhaa, walipo ridhaa kidogo.
Asante sana ndugu yangu na wapatie salamu zangu kule Gatundu North unaporejea kule baada ya sherehe za Mashujaa. Asante sana. Kuna huyu bwana ambaye amejikwatua kweli kweli katika rangi za bendera ya taifa la Kenya. Jina lako nani ndugu yangu?
Majina yangu ni James Kimani Njoroge.
James Kimani Njoroge, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Nyeri County.
Aha. Na ulipofika hapa ulifika saa ngapi? Tuelezee kwamba ulipitia mchakato gani? Je, uliulizwa kitambulisho chako ama namna gani?
Wakati nilifika hapa nilishekiwa pale kwa gate, alafu tukazunguka, tukaambiwa tena turudi, alafu tena tukapata chifu mmoja ambaye alitupeleka hivi, katuzungushia ile njia ingine. Alafu sasa tukaingia hapa by kitu saa 3. Yeah.
Katika sherehe za taifa, kwa nini usalama uimarishwe sana? Kwani hofu ni ipi? Manake si kawaida kuona kwamba katika shughuli kama hii tunakuwa na ulinzi mkali sana. Unapokanyaga hapa, askari yuko na wewe hapa, kuna nini?
Kwa sababu hii ni siku ambayo inastahili kuheshimiwa, ambayo ni siku wa Kenya akina Dedan Kimathi, akina Kenyatta, akina Bildad Kaggia walipigania hii nchi. Hiyo ndio maana tunawaheshimu na ndio maana tunalinda hii nchi yetu, hatutaki irudi pale zamani ilivyokuwa.
Kuhusu kura wiki ijayo, marudio ya kura ya urais, umejiandaa vipi katika shughuli hiyo?
Mimi kama Mkenya mzalendo nimejiandaa kwamba nitaenda kupiga kwa rais, kwa ule rais ambaye anafaa kwa hii nchi, na tukienda kuvote tuende tukihubiri amani baada ya hiyo uchaguzi na hata hiyo siku ya uchaguzi.
Naam, asante sana. Labda tu nimalizie na madam, naona umehangaika sana kutafuta mikrofoni yangu hii. Jina lako nani?
Jina langu ni Lucy Njoki Kimani.
Lucy Njoki Kimani, ulifika hapa saa ngapi?
Nilifika hapa saa 3 asubuhi.
Tuelezee msukumo ambao umekuleta hapa ni nini?
Msukumo ile imenileta hapa ni kuambia Wakenya wale wako na demokrasi wahudumu imani.
Ndio.
Na tunataka tarehe 26, hatutaki mtu yoyote akuja kutuharibia hiyo mambo yetu ya kupiga kura. Tunataka hiyo siku kama unapenda Kenya, uende upige kura, kwa sababu president anapatikananga kwa debe, si kwa maandamano.
Asante. Sasa nikuulize kwamba sasa wewe ulijiandikisha kwenda kupiga kura wapi na wapi utakupiga kura?
Mimi nilijiandikisha kupigia kura yangu katika Kajiado North Constituency.
Ndio.
Ndio.
Sasa utaamka saa 12 alfajiri uende upige kura yako na urudi nyumbani, si ndio?
Mimi hata hiyo siku ikifika nitakuwa nimeamka saa 9 nikienda kupiga hiyo kura. Na naomba kila mtu, wamama, watoto, kila mtu tuamuke mapema tuende tupige kura, tuchague
Haya, sawa, imeisha.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Ngoja ngoja kidogo. Sasa kuhusiana na biashara nchini, naambiwa kwamba uchumi umerudi chini sana na watu wangependa kuona taifa likiwa limeshikamana pamoja. Unatoa ushauri gani?
Mimi nashauri hii mambo ya 26 iishe kwa sababu biashara zetu zimesambaratika, hakuna kitu tunapata. Sisi wamama tunataka kupeleka watoto shule, wanataka kukula na hatuna kitu. Tunataka hii maneno iishe, tuendelee na maisha yetu.
Asante sana. Ulisema jina lako nani?
Lucy Njoki Kimani kutoka Kajiado North.
Lucy Njoki Kimani, asante sana. Kutoka asante sana. Na mpenzi mtazamaji, hawa ni baadhi ya wananchi ambao wako hapa katika bustani ya Uhuru ambao wanafurahia. Lucy toka ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ningependa nikurejeshe hadi katika studio, lakini ukweli ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuja hapa muda mfupi kuanzia sasa, manake ratiba inasema kwamba watakaozungumza katika sherehe hizi ni watu watatu tu. Atakuwa ni gavana wa Nairobi Mike Sonko, naibu rais William Ruto na baadaye Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tuko hapa na mwenzangu Patrick Amimo, tutakuwa tunafuatilia na kuletea matangazo haya moja kwa moja. Kwa hivyo usiende mbali, kwako studio.